Naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga David Githanda amekashifu matukio ya uhalifu na uharibifu wa mali yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya tarehe 7 mwezi Julai katika kaunti hiyo. Amewataka wakazi kulinda biashara na uwekezaji wao ambao ni msingi wa maisha yao. Githanda alisema kuwa vitendo vya uharibifu na uporaji wa mali vilivyoshuhudiwa katika maeneo ya Wang'uru, Kagio, Kagumo na miji mingine vinapunguza imani ya uwekezaji katika kaunti hiyo.
Mwea is really important for Kenya. You all know that better than me. It's one of the most significant agricultural counties in Kenya, and we're delighted to be here, especially there's a massive rice industry here and horticulture. So we're here to support those industries.
Let me state categorically that such acts of hooliganism have no place in our county. We cannot and must not destroy the very investments that our people depend on for livelihood. Nor should we sabotage our collective progress through violence and vandalism.